Lakini kiwango gani kanisa linawekeza watu wapate Injili, watu wamfahamu Yesu? Kwa sababu wokovu unakuja baada ya mtu amepata ufahamu. Pasipo kupata ufahamu, mtu hawezi kuokolewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anasema, pengine ana jambo, amesema changamoto iko hapa. Kuna mtu yuko hapa au kuna mtu ana swali kabla sijaendelea kusoma ule mstari wa 14 na 15? Tatizo liko wapi? Nakuja kwenye tatizo liko wapi? Kuna mtu ana majibu au ana swali tena? Karibu pale.
Ongea kitu kizuri sana. Mtangulizi wa mwisho amesema hatuna huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema msingi mkubwa sana wa Injili ni upendo, na upendo sio kumpa kitu mtu. Upendo wa Mungu ni kuieneza habari njema ya Kristo ili watu wamwamini Kristo wawe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo upendo, ukimwambia mtu habari za Yesu Kristo na akamwamini, hivi vitu vingine vinafuatia. Kwa hata kutoa alafu mtu kampa Injili ndio upendo kamili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ni mimi na wewe, sio jengo. Kwa hiyo tunatakiwa tukae katika msingi wa Kristo kwamba watu, yani vitu vingine tunavyovifanya hivi viwe vya mwisho, lakini msingi mkubwa ni Injili, watu wamjue Kristo wapate uzima wa milele, na hicho kitu ndicho ambacho Mungu anafaidika nacho. Amen.
Asante sana kwamba changamoto iko wapi? Hii ni mtu wa pili, mtu pia aliyepita alisema upendo. Upendo una nguvu gani ndani ya kanisa? Biblia inasema kwamba mkipendana ninyi kwa ninyi, hata watu wengine watajua ya kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Lakini msipopendana ninyi kwa ninyi, watu hawawezi kumjua Mungu aliyoko ndani ya maisha yenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kupendana ninyi kwa ninyi kuna nguvu ya kuwashuhudia watu wengine. Unaweza usibebe Injili au usijue kujieleza Yesu yukoje yukoje, lakini vile maisha yako unamueleza na kumtangaza Yesu Kristo. Vile mnavyopendana ndani ya kanisa, unaeleza Kristo mnayemwamini yukoje. Hata mtu mwingine anasema nikija kwa imani kama hii, nikimfuata Kristo mnayemwabudu, bila shaka nitauona wokovu. Haleluya! Lakini sasa mpendwa kwa mpendwa nagombana, na sasa hivi kuna vyombo vya habari ni shida. Huyu anasimama kwenye redio hii, mtumishi, mchungaji, mwinjilisti, mtume, anampiga huyu kwa maneno na mahubiri yake, anamshambulia mtumishi mwingine. Mtume anamshambulia nabii, nabii anamshambulia mtume, mchungaji anamshambulia mtume au nabii, na nabii na mtume anamshambulia mchungaji au mwinjilisti. Watu watajua kwamba kuna Mungu mnayemwabudu hapa. Mkipendana ninyi kwa ninyi, hata watu watajua ya kwamba mmeokoka, mnamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa njia ya upendo tunaweza tukamhubiri Kristo vizuri kabisa. Lakini wakati mwingine hata ndani ya kanisa, wewe unatoka ndani ya kanisa hili, una majirani zako kule, hauwaelezi nguvu ya ushindi ulioko ndani ya Kristo, unawaeleza shida iliyoko ndani ya kanisa. Never usifikiri kwamba watamwamini Kristo unayemwabudu wewe. Hata ukawaambia mara elfu, karibu kanisani uje mwabudu Mungu, watasema Mungu huyo wa migogoro. Hapana. Usifikiri sifa sana kueleza matatizo, Na wakati mwingine matatizo ni ugonjwa wako. Hakuna matatizo mtu ukafikiri una matatizo. Hasa pengine ulipitia matatizo. Watu waliopitia matatizo mengi huwa yanaishaje? Ni sawasawa na mimi ni mwoga sana nyoka, lakini angalau siku hizi niko imara. Lakini wakati nachunga ng'ombe, nyoka mimi nilikuwa naogopa, lakini ndio niko machungani. Siku moja nyoka nilimwona amepita kabisa, na yule nyoka tulimuua. Lakini licha ya kumuua yule nyoka, nilikuwa nikipita kwenye majani, majani yakinigusa kila mara nakaa miguu hii chonjo, yaani naangalia tu nyasi ikinigusa, nilipata shida siku nzima. Kuna watu wengine wana matatizo ambayo walipata miaka ya nyuma na wanayahubiri hayo. Mhubiri Kristo. Haleluya! Mhubiri Kristo, hubiri upendo hata kama uoni, hata kama uhisi. Kanisa la Bwana, tunasonga mahali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni changamoto ambayo watu hawawezi kumwamini Mungu tunayemwamini kwa sababu ya kuibua migogoro na kuonyesha kutokupendana. Hata ndoa, watu wanaingia ndani ya kanisa hili, kija hapa wanyenyekevu, tafikiri Yesu akija leo wanaenda mbinguni. Yaani wanyenyekevu, yaani wakija, alafu mnatuchonganisha wakati mwingine, hasa wanawake, wanakuta mnatuchonganisha na waume zenu. Unajua wanaume wameumbwa na wivu sana. Yaani hawa wanaume wameumbwa na wivu, wivu, wivu. Hata mimi nina wivu, na wala tusishtakiwe kwa ajili ya wivu wetu. Tumelandishwa na Mungu wetu. Ni Mungu mwenye wivu. Haleluya! Mungu ni Mungu mwenye wivu anayewapatiliza wana maovu hata kizazi cha tatu na cha nne. Ni Mungu ambaye ametulandisha wivu wetu. Sasa unakuta kule nyumbani hata siku moja kupiga magoti kwa mume wako, sisemi uingie kwenye utumwa huo, maana haki za binadamu nao wanasema sasa 50 kwa 50, lakini unyenyekevu tu ule ambao uonyeshe, unakuta mwanaume hata siku moja kila kumjibu ni unamjibu kama anajibiwa na afande. Si nimesema chakula tayari? Jamani, sawa, si unikaribishe kwa heshima basi. Si nimesema maji ya kuoga tayari? Uafande huo unashangaa mgeni anakuja ndio unajifanya kwamba my sweet, we my sweet, baada ya mgeni wewe ungeaga vile vile hata kama wageni hawapo. Nasema mnatuchonganisha na waume zenu wakati mwingine. Kwa mchungaji unafanya hivi. Hey, baba mchungaji, hey, Mungu akubariki sana. Mchungaji sasa anajua ndivyo unavyofanyaga, anasema mama, ubarikiwe sana. Yani anafurahi kwa ajili ya huyo mama, lakini mume wake kule anasema, yani huyu mchungaji amempa nini mke wangu? Anamnyenyekea vile wakati mimi ananidharau. Hata kama mume wako hajaokoka, usifikiri atakuja kwenye hilo kanisa. Unamfanya mtu aokolewe, lakini dharau, kiburi vinamfukuzia mbali mtu. Kanisa la Mungu tunapona mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mchango umetolewa mara mbili, ndio maana nikausema hapo. Hebu tuende mara moja, maana nimeambiwa dakika zimebaki chache kwa ajili ya Sunday School. Kwenye ile Warumi 10 mstari wa 14, Tuone changamoto ambayo tunaipata kwa kanisa la leo. Inasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Hiyo kanuni ya kwamba ili mtu aokoke anapaswa amwite Yesu, amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini anauliza tena, amwiteje? Kwa kuwa basi amwiteje yeye wasiyemwamini? Na kuamini tumesema kuna kuja kwa njia gani? Kusikia nini? Neno la Kristo. Sasa ili mtu aweze kuamini anatakiwa asikie. Sasa atasikieje asiposikia hiyo habari? Ujue ni ngumu. Na tumesema kanisa tuamke, tuwekeze zaidi kwenye watu wasikie Injili. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani watu wanaweza kasikia Injili? Kuna njia gani? Shukuriwe Mungu, zoni ndani ya kanisa hili zoni zimetusaidia sana. Naomba tumshangilie Bwana kwa ajili ya zoni. Zimekuwa imara sana. Fanya mikutano kuhubiri kwa watu wasiosikia. Ni zoni chache ambazo mwaka uliopita hazijafanya mikutano, na mwaka huu msiache. Fanye, msiache. Zoni ya magharibi mwaka jana hamjafanya, mliridhika na matokeo ya mwaka juzi. Amen. Maana kuna watu hapa, Kinyanya upo, punga mkono. Yule mama yuko anashinda sokoni, aliokoka kupitia injili ya pale sokoni. Haleluya. Lakini watu wa katikati walihubiri pale Mwampongo. Moshi hayupo hapa, lakini aliokoka kupitia chanzo cha injili ya pale. Amen. Iwindi, kuna binti mmoja ngano shetani anamvuta, lakini Kristo anamvuta zaidi. Lisikie injili na yuko tayari kubatizwa. Shetani anamvuta, lakini Kristo ana nguvu kupita shetani. Amen. Kwa hivyo mtu lazima asikie ili aweze kuamini, na akiamini ndipo atamuita huyu Yesu, maana atakuwa amemfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njati pale amesema kuna ushuhuda wa mtu mmoja mmoja. Kanisa kama lina watu wanaoshuhudia, hilo kanisa lina watu waliookoka. Full stop. Hivyo ndivyo ninavyoamini. Kanisa kama halishuhudii, lina watu ambao hawajaokoka. Hiyo ndio ninasema. Kama unasema mimi muongo, basi unisaidie na uongo wangu huo. Ninasema kanisa linalobeba injili linapelekea watu, hilo kanisa limeokoka. Lakini kanisa ambalo limeminya injili haliwezi kuwa limeokoka. Niliwahi washuhudia mimi kabla sijaokoka, nilikuwa naogopa kushuhudia, lakini baada ya kuokoka, yaani natamani kila mtu nimwambie, we Yesu anakupenda, we Yesu anakupenda, we Yesu anakupenda. Yaani usiniambie tena mtu akisema ameokoka, hapo ndio sherehe kubwa sana, kwa sababu ndio kiu yangu. Tunaambukizwa ile kiu ya Kristo aliyo nayo, kwa sababu Kristo alikuja ili ulimwengu wote uokolewe. Ndiyo mission ya mbinguni, kwa sababu jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndiyo mission ya mbingu, kwamba watu wote waokolewe. Kwa hiyo mtu yeyote aliye mwana wa Mungu anatakiwa atembee kwenye hiyo mission, kwamba watu wote Waokolewe. Sasa wataokolewaje wasiposikia? Mstari wa 15 nasema tena, wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari ya mema. Nimalize kwenye hiki kipengele cha mwisho kwamba hata injili inatakiwa kupelekwa. Amen. Paulo anasema watapelekaje injili pasipo kupelekwa? Ukisikia zoni ya Iwindi inaomba mchango kwa ajili ya mkutano, wewe ukitoa pesa zako kuwasaidia, maana yake injili watakayoihubiri Iwindi na wewe utakuwa miongoni mwao. Zoni ya magharibi, zoni ya katikati, zoni ya machinjio, Ilemi, Ituha, wanapohubiri, wanapopeleka injili, wanaposema tunaomba mchango wa injili, wewe uwe tayari hata kusema ningegharamia pesa zangu zote kwa ajili ya injili ikafanyike mahali pale. Haleluya! Kwa sababu injili inahitaji ipelekwe. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao ya wale watu wapelekao injili. Injili inahitaji uwekezaji, injili inahitaji kupelekwa. Leo hii tuna haja ya kupata vyombo vya kutembea huko nje. Wewe ukasema nitatoa pesa zangu kwa ajili ya kununua booster, kwa ajili ya kununua mixer, kwa ajili ya kununua powered mixer, kwa ajili ya kununua speaker hizi ambazo zitembee kule zikahubiri injili huko tutakakoenda, tutakakosafiri. Wewe utakuwa umeipeleka injili. Na Biblia imesema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao injili. Na katika Efeso 6 tumeambiwa injili ni silaha, kupeleka injili ni silaha. Maana yake mpeleka injili atalindwa, mpeleka injili atatetewa, mpeleka injili atasaidiwa, mpeleka injili mbingu zitamtambua, mpeleka injili anashea mbinguni, maana huyo ni jicho la Mungu, na ukimgusa huyo umegusa mboni ya jicho la Mungu. Ndiyo maana ni vigumu kumgusa mtumishi wa Mungu. Huwezi ukapiga mchongoma kwa miguu, huwezi ukapiga ukuta kwa miguu, huwezi ukapiga chuma kwa mguu, utaumia mwenyewe. Mpeleka injili analindwa na mbingu, maana ni chombo cha Mungu. Mungu ana mpango wa kuokoa ulimwengu wote, wote waje kwake, wote wawe na uzima wa milele. Hiyo ndiyo misheni ya mbingu, ndio. Kwa hiyo mtu anayefanya lililo la mpango wa Mungu, huyu mtu anashare na mbingu. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine tunawacheka wanasiasa wanapotembea kwenye sera ya rais wa nchi, kila mahali wanasema mama anapiga mwingi, wanacheza na sera ya kiongozi wao, vile anavyoenda na maono wanaenda naye. Ukienda na maono ya mbinguni, unacheza na sera za mbinguni. Haleluya! Utasema Mungu anaupiga mwingi. Yesu kwa kifo chake ameupiga mwingi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unapeleka injili kwa neema hiyo, Mungu, mbingu lazima zikushukie. Hata wakati mwingine unapoomba Mungu niponye, anaweza nikuponye na kiburi chako hicho. Hata injili hutaki kutoa kwa ajili ya injili hutaki. Wakisema tuende tukahubiri injili hutaki. Kwanza ndio unasema mtoto anaumwa, ataumwa kweli? Si upeleke injili, kwa nini asiumwe? Kanisani kwenyewe utasikia naumwa. Unasimuliwa kuumwa, utakuja umwa. Wengine utakuta hata alifiwa wiki mbili zimepita, utasikia nilifiwa. Shindwa katika jina la Yesu. Hata msibani pengine ukwenda. Kumbuka ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao, na hiyo ndiyo sera ya mbinguni, ndiyo mission ya mbinguni. Na sisi kama kanisa ni lazima tuungane na sera ya mbinguni Na agizo kuu la basi, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikwamishe Injili kwa kuwa watu tusiopendana katika Kristo. Haijalishi dhehebu lako, haijalishi dhehebu lingine, haijalishi wewe ni umeitwa katika ofisi ya namna gani, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, nabii, mtume, lakini usishambulie huduma nyingine kwa chuki na kutokupendana. Tupendane kama Kristo, tumuhubiri Kristo ili watu wamuone Mungu tunayemwabudu, wakaseme hakika tunamhitaji Mungu kama huyu. Rapasha. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa neno lako, unatukumbusha kwamba watu wakuite wewe ili wapate kuokolewa. Hawawezi kuokolewa wasipokuita, lakini watakuitaje pasipo kukuamini? Unahitaji sisi tupeleke Injili, sisi tusaidie Injili iende mbele, sisi tuhubiri Yesu Kristo. Ukatusaidie katika nyakati hizi kutangaza habari zako, liponye kanisa lako, liondoke katika vikwazo vinavyozuia Injili isisonge mbele. Katika jina la Yesu ututakase kwa damu ya Yesu Kristo, maana hata dhambi imezuia sana Injili isisonge mbele, maana watu hawakuoni Kristo katika maisha yetu ya wokovu. Utusaidie sana, uliponye kanisa, ponya watu wako katika jina la Yesu. Tunakubariki na ibada zinazoendelea sasa kwa Yesu Kristo Mungu, ninaomba nikishukuru na kuamini, amen.